Hakika ni simanzi na majonzi, vilio vimetawala katika kanisa la Mtakatifu Martha jijini Dar es Salaam, ambapo ibada ya kuiaga miili ya familia moja inayodaiwa kuuliwa na houseboy imefanyika, ambapo miili hiyo inatarajiwa kuzikwa katika makaburi ya Kondo jijini Dar es Salaam.
Ninaomba vijana msiende mbali, mje tusaidiane kuchukua maua pamoja na wapendwa wetu wapeleke kwenye magari. Vijana msiende mbali, vijana msiende mbali.
Awe nanyi. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu watumishi wako Daniela Emily Damita uliohamisha hapa duniani waweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Zangu tuko hapa kwa kusindikiza ndugu zetu Daniela, Emily na Damita kwenda pamoja na baba yetu. Matokeo hii Mungu anatualika kutafakari, kwa sababu pia ni neno la Mungu. Kwa macho ya ulimwengu ni mambo mabaya kabisa, lakini sisi wa Kristo tunakualika kuwa na mawazo wa Mungu, yani bila hukumu. Mungu anataka kutuambia nini? Kutuandaa roho zetu na tusihukumu huyu ambao amefanya vibaya kwa udanganyifu ya shetani, kwa sababu sisi sote pia tunaweza kuingia katika mawazo ya muovu ikiwa tunatembea mbali ya Mungu. Sasa ndugu zetu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, tufikishe kwenye uzima wa milele.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Warumi sura ya 5 aya ya 5 mpaka ya 11. Tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana, tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sisi tumeupokea huo upatanisho. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Bwana amejaa huruma na neema.
Hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Kiitikio. Bwana amejaa huruma. Bwana amejaa huruma na neema. Bwana amejaa huruma. Bwana amejaa huruma na neema. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Kiitikio.